Habari, kwa majina naitwa Mary, karibu kwenye channel yangu, karibu Echo Sound Channel. Kama ni mgeni, naomba uende ukasubscribe na unisaidie kushare video zangu ili na watu wengine waweze kuona, na kama ni tayari umesha subscribe, na kushukuru sana kwa kurudi tena kwenye channel yangu. Nimekaa kimya kwa muda mrefu na nimewamiss. Na leo nimerudi tena na video nyingine. Asanteni sana kwa kunivumilia. Yes. Na moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo. Leo ninataka kuongelea kwamba ni kwa nini huwa watu wanakuwa na tabia ya kukomoa watu wengine. Kuwa na tabia au kupenda kumkomoa mwenzako, sidhani kama ni jambo zuri na nahisi kama ni lack of maturity. Kwa nini nasema hivyo? Ni lack of maturity kwa sababu unakuwa kama na wewe huna feelings. Hebu imagine wewe mtu anakufanyia kitu akijua kabisa anakuumiza kwa makusudi kwa sababu ya yeye binafsi ajisikie vizuri. Sidhani kama ni kitu kizuri na sidhani kama wewe binafsi ungependa kufanyiwa na mtu jambo kwa ajili ya kukukomoa. Kwa hiyo moja kwa moja naona ungekuwa uko matured enough kujua kwamba ninavyofanya jambo hili ninamuumiza mwenzangu. Sidhani kama ungeweza kufanya, kwa sababu watu wenye hizo tabia za kukomoa wenzao mara nyingi sana ukija kukaa chini, hata kama ni mtu ulimfanyia jambo kwa kumkomoa, utafurahia kwa wakati ule, utafurahia kile ulichokifanya, na wakati unamwona mtu anapitia katika zile situation ambazo ulitarajia kwamba nikimfanyia hivi atapita hapo, atapitia kwa kipindi fulani, ataumia. Lakini kama una ule moyo wa ubinadamu, ukikaa chini baada ya muda ukimwona ule mtu anasuffer, kuna jinsi tu ambavyo utakuwa unajisikia ndani, na pale itakuwa tayari ni too late, huwezi tena kumsaidia kwa sababu tayari anakuwa anapitia kwenye kipindi kigumu. Lakini ndugu zangu, katika yote hayo, wakati unafanya, usisahau kwamba dunia haijaganda. Yaani dunia haigandi, dunia iko kwenye mzunguko, inazunguka na siku hazigandi. I mean, nilitaka kumaanisha kwamba siku hazigandi. Siku zinaendelea kutembea, mchana usiku, maisha yanaendelea. Jua kabisa pale ulikuwa mweka ule mtu kwa kumkomoa, iko siku atatoka kwa sababu siku hazigandi. Sasa akitoka pale akawa ameshinda na we kabisa unajua kwamba nilimuumiza, yaani ninachokwambia jiandae kabisa na wewe kulipwa na zaidi. Na mbaya zaidi sasa unakuta ulimkomoa mtu alafu yeye akapitia kile kipindi cha maumivu akapona akatoka. Alafu wewe unaingia. Ukiingia kwenye hicho kipindi unakuta unahitaji msaada wa yule yule ambaye tayari ulikuwa umeshamuumiza. Sasa kumfuata huwezi, kuomba msaada huwezi, unabaki tu na aibu na maumivu. Kwa hiyo ukikaa chini ukijifikiria sana kwa kina, sioni sababu yoyote ya kumkomoa mtu. Kama mtu mmeshindwana kwa namna moja au nyingine, achana na mtu tu vizuri, mwambie mimi bwana, naona mpaka hapa tulikofikia hatuwezi tena kusafiri pamoja. Achana naye vizuri ili kesho na kesho kutwa mkikutana muweze kusaidiana, muweze kuongea vizuri, lakini usifanye kitu kwa ajili ya kumkomoa mtu alafu unakaa pembeni unachekelea. Jua tu akishamaliza yeye kulia na wewe unaingia. Sasa hapo ndo utacheza hiyo ngoma, na tutakubaliana hili kwa watu ambao mnajua watu wengi sana ambao wanapenda kuwakomoa wenzao au kuwafanyia wenzao vibaya, mara nyingi wao hawawezagi kustahimili. Yaani once wanapofanyiwa wao, mara nyingi wao yani inawauma, wanaona kama wameonewa, yani atalalamika, atahangaika kila mahali, lakini hajui kwamba alishawahi kumuingiza mwenzake kwenye hiyo shida. Kwa hiyo tuwe matured tu, ukishakuwa matured haina sababu. Wewe ukishaona tu kwamba huyu mtu hatuwezani, mwambie, hata kama ni mgomvi, mwambie tu bwana, mimi naona hapa hatuwezi tena kwenda mbele, na wala usitarajie ubaya, wala usimwombee mwenzako mabaya, kwa sababu hatujui. Unaweza ukamwombea mabaya, kumbe alikuwa ni kwa ajili ya kukuvusha kesho na kesho kutwa. Tupendane, tuheshimiane, tukishindwana tuambiane, lakini tusifanyane visa kwa ajili ya kukomoana. Jamani, nawapenda, na kama umependa video hii usisahau kushare na kucomment, na nakuomba sana unisaidie kusubscribe kama bado. Asanteni na nawapenda sana. Bye.